Jambo na karibu katika kipindi cha Utume Wetu, kipindi kinachoangazia kazi ya umishonari wa kanisa la Waadventista wa Sabato na hasa tukijikita katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa Tanzania. Katika kipindi kilichopita tuliangazia historia ya umishonari katika eneo la milima ya Pare na tukaona jinsi ambavyo umishonari ulipoanza katika eneo hili na jinsi kanisa la Waadventista wa Sabato lilivyoanza kusimikwa na kusambaa katika nchi nzima ya Tanzania. Na leo tutaangazia matokeo ya kazi ya umishonari katika eneo hili la Giti, tukiangazia huduma za elimu pamoja na huduma za afya. Mtayarishaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Joseph Emmanuel. Ukizungumza kuhusiana na kazi zinazofanywa na kanisa la Waadventista wa Sabato, taasisi za elimu na huduma za afya hazitakosekana kusikika masikioni mwako. Miongoni mwa kazi na huduma kwa jamii zinazofanywa na kanisa hili ni pamoja na huduma za elimu na huduma za afya. Na huduma hizi zimekuwa msaada mkubwa katika utoaji wa maarifa na maadili, nikizungumzia katika taasisi za elimu na huduma za kitabibu na mtindo bora wa maisha, na hapa nikizungumzia katika huduma za afya zinazotolewa na kanisa hili. Katika eneo la Giti, kanisa limewekeza pakubwa katika huduma muhimu, huduma ya elimu pamoja na huduma za afya, ikiwa ni matokeo makubwa ya kazi ya umishonari iliyofanywa katika eneo hili. Eneo la Giti zipo shule mbili za kanisa la Waadventista wa Sabato zinazosimamiwa na Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Shule hizo ni pamoja na shule ya sekondari Parane, shule ya awali na msingi ya Giti pamoja na zahanati ya Parane inayomilikiwa na kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Mwalimu Emmanuel Mkeni ni miongoni mwa walimu wa shule ya sekondari Parane, na katika orodha ya walioshika hatamu katika ukuu wa shule hii jina lake halitakosekana. Anaeleza historia ya shule hii ya Parane.
Kuanzia mwaka 2019 hadi 23 nilikuwa pia mkuu wa shule hapa, shule hii ya Parane Sekondari ambayo inapatikana Northeast Tanzania Conference, moja ya shule kongwe kabisa kabisa. Utagundua kwamba ndani ya wilaya hii ni shule ya pili, ya kwanza kwa shule za binafsi, lakini ya pili ukiachilia ile Same Sekondari. Kwa hiyo hiki ni kituo muhimu sana cha kanisa, shule ya kwanza katika wilaya hii kwa shule za kanisa. Shule hii ya Parane ilianzishwa mwaka 1975 na mwanzoni ilikuwa ni shule ya msingi iliyokuwa chini ya serikali ya Tanzania. Hivyo kwa ridhaa ya wananchi wa hapa na kanisa kwa ujumla, basi ikaonekana ni vyema mwendelezo wa kazi ya Mungu ambao ulifanyika kwa Injili kufika Giti, kituo muhimu cha historia ya kanisa, shule hii kama wakala iendeleze lile kusudi la Injili katika milima hii. Kwa hiyo pamoja na elimu ya kawaida duniani, lakini shule hii ikaanzishwa rasmi na Union kwa kusudi lile lile la kuendeleza imani, imani ambayo iliingia hapa miaka mingi baada ya ujenzi wa kanisa la Waadventista wa Sabato pale Giti. Shule hii kama ambavyo nimeeleza hapo awali ilianza mwaka 1975 ikiwa na jumla ya wanafunzi 38 tu. Mkuu wake wa kwanza akiwa ni Mchungaji Mwamkonda ambaye baadaye alikuja kuwa mwenyekiti wa Union ya Tanzania. Kwa hiyo huyu alikuwa ndiye mkuu wa shule wa kwanza, lakini shule hiyo kwa ujumla ilikuwa na walimu watatu, huyu Mchungaji Mwamkonda akiwa miongoni mwa hao watatu. Shule hii imekuwa ya mbaraka pekee katika milima hii kutokana na matokeo yake mazuri na msisitizo wa imani inayosisitiza nyanja ya elimu kimwili, kiroho, kiakili na kijamii.
Na watu wengi wameshuhudia waliopita hapa, kwa sababu katika ofisi mbalimbali utakosa watu waliosoma katika shule hii, waaminifu, wakifanya kazi kwa uaminifu.
Shule hizi zina makusudio makubwa ya kutoa maarifa kupitia taaluma mbalimbali pamoja na maadili mema kwa wanafunzi. Taswira ya kanisa la Waadventista wa Sabato imeonekana katika nyanja hii ya huduma za elimu, na hasa kanisa likijivunia matokeo ya kitaaluma ya shule hizi za kanisa la Waadventista wa Sabato, na hasa katika shule ya sekondari Parane. Baada ya kuanzishwa kwa shule ya sekondari Parane, njozi ya kuanzisha shule ya awali na msingi ilifanyiwa kazi, na ndipo shule ya awali na msingi ya Giti ilipoanzishwa. Mwalimu Stanley Zera ni makamu mkuu wa shule ya msingi Giti, anaeleza jinsi wazo la kuanzishwa kwa shule hii lilipoanzia mnamo mwaka 2001.
Shule hii imeanzishwa mwaka 2001, ikiwa na wafanyakazi wa Parane wakiwa na njozi ya kupanua wigo wa elimu pamoja na uinjilisti, ndipo wakaja na njozi ya kuanzisha shule hii ya msingi ambayo ilianza mwaka 2001. Na wakati huo aliyekuwa mwalimu wa Parane Sekondari ambaye ni anaitwa ndugu Mwalimu Isaac Manyonyi ndiye aliyeteuliwa kusimamia shule hii, ambaye ikiwa kama mkuu wa shule wa kwanza, ambako shule hii ilianzishwa kama daycare ambapo ilikuwa na wanafunzi takriban 7, ambako jina lake lilikuwa inaitwa Parane Children Care Center. Na baada ya kuanzisha shule hii, shule hii ilikuwa na uwigo mpana na mibaraka mikubwa katika maeneo haya ya milima ya Upareni na kwa wafanyakazi wa Parane pia, na ambapo darasa la kwanza la saba lilihitimu mwaka 2007 likiwa na wanafunzi 7, na wanafunzi hao wote walichaguliwa kujiunga na sekondari mbalimbali. Shule ilianza kama nilivyosema mwaka 2001 chini ya Mwalimu Isaac Manyonyi na ilikuwa na wanafunzi 7, na mwaka 2007 ilihitimisha darasa la 7 ikiwa na wanafunzi 7, na wote walichaguliwa kwenda sekondari. Shule hii ilikuwa na walimu wakuu mbalimbali, ambako wa kwanza ni Isaac Manyonyi na mwalimu mkuu wa pili alikuwa ni Mwalimu Youze Abraham, na mwalimu aliyefuata wa tatu alikuwa Mwalimu William John Ombeni, na mwalimu wa nne mkuu wa shule wa nne alikuwa ni Mwalimu George Melchiori, na akafuatiwa na Mwalimu Elnaz Eliuze, na baada ya Mwalimu Eliuze basi mwalimu mwingine mkuu aliyefuatia ni Mwalimu Amos Nikundiwe, na mwalimu mwingine wa mkuu alikuwa ni Filipo Mbwambo, na ambaye ni mwalimu mkuu wa shule kwa sasa ni Mwalimu Salim Ali Salim ambaye ndiye sasa ameshikilia shule na shule inaendelea vizuri. Shule hii ilikuwa na wanafunzi tofauti tofauti, ambako tulifanikiwa kuwa na wanafunzi takriban 206 kwa miaka hiyo ya nyuma. Baadaye tukafanikiwa kusajili wanafunzi 200 na 233. Baadaye tukafanikiwa pia kuja kusajili wanafunzi 256 chini ya uongozi wa Mwalimu Amos Nikundiwe na uongozi wa Mwalimu Philip Mbwambo, tukafanikiwa kusajili wanafunzi 226 na kwa sasa tuna wanafunzi 221.
Eliesa Kinyongo ni mchungaji wa shule ya msingi Giti, akihakikisha elimu ya kiroho na maadili bora yanatolewa katika shule hii. Anaeleza kazi ya utume inavyofanywa katika taasisi hii ya elimu.
Ni shule ambayo inaendeshwa kwa maadili ya kanisa, ila pia ni shule ambayo inapatikana katika milima ya Upareni, yaani miamba miamba. Na shule hii inaitwa Giti kwa sababu iko katika eneo la kihistoria kabisa, mahali ambapo wamishonari walikuja kwa mara ya kwanza kabisa mwaka wa 1903 kuleta Injili katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na walipofika hapa walihubiri, lakini katika kuhubiri waliongolewa watu wengi, na hata shule hii ya Giti English Medium pamoja na shule ya sekondari Parane ni mazao ama matokeo ya kazi ya kimishonari ambayo mpaka sasa katika shule hizi zinaendelea vizuri, na hatimaye watu wanahudumiwa kupata taaluma, kupata maarifa, lakini pamoja na maarifa hayo nasi tunaendelea kuwahudumia kiroho. Na ndio maana sasa shule hii inahudumiwa kwa maadili ya kanisa la Adventista wa Sabato, ambapo mimi mwenyewe ndiye mchungaji ninayetoa malezi hayo, na watoto wanaandaliwa vizuri. Wanapokuwa wametoka hapa, wanakuwa wanatoka wakiwa wamekamilika, wakiwa wamekamilika kwa maadili, wakiwa wameandaliwa kwa ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo shule hii unapoiona ni matokeo ambayo tunayashangilia kwa kazi ile ya kimishonari iliyofanyika, na hata wengi wanaendelea kushuhudia, licha ya kwamba yenyewe ilianza baadaye sana kwa ya mwaka wa 2001, lakini bado tunajua kwamba chanzo chake kilianza huko kulingana na ile elimu ambayo tuliipata awali.
Na hili nimelishuhudia kwa macho yangu, kuona wanafunzi wa shule hizi mbili wanavyopata maarifa makubwa, kujifunza maisha ya kujitegemea, maarifa ya kitaaluma na hata maarifa ya kumjua Mungu.
My name is Jifta Athmani. I come from Git English Medium Primary School. Today I have come to explain about 10 Commandments of God. 1. You shall not have other God before me. 2. You shall not make for yourself an image. 3. You shall not talk the name of your Lord God. 4. Remember the Sabbath day and keep it holy. 5. Honor your father and your mother. 6. You shall not kill. 7. You shall not commit adultery. 8. You shall not steal. 9. You shall not bear false testimony against your neighbor. 10. You shall not covet your neighbor's house.
My name is Gladson Twazira. I come from Git English Medium Primary School. And today I'm going to talk about doctrine of SDA Church. First, doctrine of God, doctrine of humanity, doctrine of salvation, doctrine of church, and doctrine of restoration. And thank you for listening me. God bless you.
Kwa wale wanafunzi ambao wanakuja asubuhi na kuondoka mchana, wao tunashiriki pamoja asubuhi ibada. Wanapata ibada ya asubuhi, lakini pia kule darasani wanaanza kwa maombi na kumaliza kwa maombi. Kwa wale ambao wako bwenini wanasoma, wao ni wanafunzi wa bweni. Hawa wanapata nafasi ya kumwabudu Mungu asubuhi pamoja na jioni, lakini zaidi ya hapo hata kule mabwenini penyewe wanapata nafasi ya kumwomba Mungu. Na zaidi ya hapo, siku ya Sabato wote tunaunganika katika kanisa tukisali. Hii hapa shuleni kuna kanisa ambalo tunasali pamoja, na hii ni katika madhehebu yote, wote kwa moyo mmoja tunaunganika pamoja tukimwabudu Mungu, na watu wanamkiri Yesu. Na hapa lipo kanisa ambalo ndipo mahali ambapo ibada zinafanyika na Mungu anatukuzwa katika shule hii.
Shule hii imekuwa baraka mkubwa katika milima hii. Kwanza imetoa wanafunzi mbalimbali ambao wameenda kusoma katika vyuo vyetu, chuo cha Arusha, Bugema na vingine, na hawa wamekuwa wachungaji katika mitaa mbalimbali. Lakini shule hii yenyewe inafanya kazi kama mtaa kwa sababu ina mfumo wa kanisa. Hapa ndani kuna kanisa la shule na wanafunzi kutoka familia za Kiadventista wanafundishwa kuwa wainjilisti. Kwa hiyo hapa ndani penyewe ni kituo cha kuwafanya watu kuwa wavuvi wa watu.
Naitwa Dismas Juvenalis Ogachi, mchungaji wa shule ya Parane Sekondari inayopatikana milima ya Upare pale Mamba Miamba. Ni shule kongwe katika conference yetu ya NETCO. Tunashukuru sana, shule hii inafanya vizuri katika mambo ya kiroho. Tunakuwa na mikutano ya hadhara miwili kila mwaka, na mikutano hii tunaleta wazungumzaji kutoka nje na ndani ya conference, na tukifanikiwa uinjilisti unakuwa mkubwa, watu wanabatizwa 30, 40, 50. Sio hivyo tu, lakini wanafunzi wanahusishwa au nawahusisha mara nyingi nikiwa mchungaji wa kiroho pale katika groups. Tuko na prayer band, tuko na groups za nyimbo mbalimbali, na kwa sababu vikundi hivi na wainjilisti katika bweni Na wanafunzi hawa tukifanya matendo ya huruma katika wananchi au katika jumuiya, tunavuna watu wengi, na watu wengi wamebatizwa, na hata watu wa nje katika eneo hiyo ya shule watu wengi wamebatizwa kuwa washiriki katika shule hiyo ya Parane Sekondari. Mwaka huu huu tu 2023 kweli tumebatiza watu 22 wa nje na wa ndani, wanafunzi, na tunashukuru sana katika uinjilisti unaoendelea katika eneo hilo, na wanafunzi wenyewe kuhubiriana katika bweni. Nimeweka pastor na pastoress wa kila darasa, pastor wa shule, pastoress wa shule. Kwa kweli tunapofanya program saa Ijumaa jioni, kila siku jioni, Jumapili tunazunguka, Sabato saa 8, program hizi zimezaa matunda sana kuleta watu wengi kwa Yesu, na shule ya Parane imekuwa kitovu ya kuleta watu wengi kwa Yesu na kubatizwa, sio kubatizwa tu, lakini watu wamekuwa.
Lakini tumekuwa tukitembelea maeneo mbalimbali pia kwa kusudi la Injili. Tumekuwa tukifanya Injili nje ya shule. Hata sasa tuna kituo kule Mombo Umasaini, na tunapanga kwamba tuweze kurudi tena pale. Lakini mara ya mwisho mwaka 2022 kule Umasaini kabisa Mombo waliweza kubatizwa watu 8, na effort hiyo ikiendeshwa na shule yenyewe hapa ikishirikiana na kanisa la Parane Sekondari.
Na ndio maana yake tumefanikiwa katika hata kupata matokeo mazuri mwaka 2023 Division 1 peke yake katika kituo kizima, na tumekuwa shule ya 5 kitaifa, ya kwanza kimkoa. Hiyo ni kusema ya kwamba kwa kweli uinjilisti unaendelea. Kitu cha tatu ni ya kwamba tunakuwa na uinjilisti wa kwenda milimani. Tukiwa milimani tunaomba na tukiwa tunatembelea watu hapa na kule. Mwisho wa siku kila mwezi ya Jumapili au Jumanne ya pili ya kila mwezi tunakuwa na uinjilisti wa kwenda milimani, na mwisho wa siku imeleta matunda makubwa katika shule hii au taasisi hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Miamba ikiwa Parane Sekondari.
Kama ambavyo wengine huenda wakawa na dhana ambayo si sahihi, wanaweza kufikiri labda kuna kulazimisha mtoto kujiunga na imani ya Kisabato, lakini mtoto anapofika hapa, kwa kuwa programu zimeratibiwa vizuri za kikanisa, kama programu zile ratiba ya Ijumaa jioni, asubuhi kuanza na Bwana siku, na ibada za jioni, kuwashirikisha katika program mbalimbali za uinjilisti kama net events na nyingine. Kwa hiyo wanafunzi wao wenyewe wanajikuta kwamba mwisho wa siku wanatamani kubatizwa, na kwa kweli wamekuwa wakibatizwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo kivutio kikubwa ni namna ambavyo ratiba ya vipindi vya dini imepangiliwa hapa shuleni kwa kushirikiana na ofisi ya mchungaji wa shule.
Shule yetu ina wanafunzi wa bweni na wa day, na kwa sasa tuna usafiri wa mabasi ya shule ambayo yanachukua wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya milima hii ya Upare. Shule hii ni nzuri na iko kwenye maeneo mazuri sana, maeneo ambayo ni mazuri kwa ajili ya kujifunza. Watoto wanajifunza kiroho na kiakili. Naposema wanajifunza kiakili ni kwamba tangu shule ianzishwe hakuna mwanafunzi ambaye ameshawahi kufeli kwenda sekondari. Na takwimu zinaonyesha kwamba wanafunzi wetu wote ambao wamefaulu katika shule hii wanafanya vizuri sekondari na wote wako wanaenda vyuo vikuu. Na mpaka sasa napozungumza sasa hivi tuna wanafunzi madaktari ambao watoka shuleni kwetu, kuna mainjinia, kuna wachungaji, kuna walimu na sehemu na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo watoto wamejifunza.
Na hii ndiyo kazi ya utume inavyofanywa na kanisa la Waadventista wa Sabato katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa Tanzania. Huduma za elimu zinatolewa, huduma za afya pamoja na kugusa jamii ya wahitaji. Baada ya kuangazia shule hizi za kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo hili la Giti, shule ya sekondari Parane na shule ya awali na msingi ya Giti, Matokeo ya kazi ya umishonari katika eneo hili la Giti na hasa katika huduma za elimu haikuishia tu katika eneo hili, bali shule mbalimbali za kanisa la Waadventista wa Sabato katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa Tanzania zilianzishwa, na sasa katika ukanda huu zipo takribani shule 5 za kanisa la Waadventista wa Sabato, na shule hizo ni pamoja na shule ya sekondari Suji, shule ya sekondari Chome, shule ya sekondari Parane, shule ya msingi Same Hill, shule ya msingi Giti pamoja na shule ya msingi Kana. Katika taasisi hizi zimekuwa na mguso mkubwa kwa jamii, sio tu jamii ya kanisa la Waadventista wa Sabato, katika jamii nzima ya Watanzania, kwani shule hizi zimekuwa zikipokea wanafunzi mbalimbali ambao ni Waadventista wa Sabato na wasio Waadventista wa Sabato. Lengo ni kutoa elimu ya maarifa pamoja na maadili mema kwa wanafunzi. Na hii ndiyo kazi ya utume inavyofanywa na kanisa la Waadventista wa Sabato katika ukanda huu wa kaskazini mashariki mwa Tanzania. Mtayarishaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Joseph Emmanuel. Mwisho wa kipindi hiki ni mianzo ya utayarishaji wa kipindi kingine.